Harmonize amefanikiwa kuingiza ngoma nne katika tuzo za Grammy. Hapa namaanisha Grammy wamezipokea nyimbo zake na kuziweka katika for your Grammy consideration. Hii inamaanisha kwamba wale member for Academy wamezipitisha nyimbo zake na Harmonize anaweza kuwa nominated katika tuzo za Grammy sasa rasmi. Na moja kati ya hizo nyimbo nne ambazo zimeingia, mojawapo ni nyimbo ya Furaha ambayo ni Harmonize mwenyewe, na nyimbo ya pili ni ya Final, nyimbo ya tatu ni Simuoni featuring AY, na nyimbo ya nne ni ya Me Too featuring Abigail Chams. So Harmonize ameomba kipengele cha Best African Music Performance. So inawezekana endapo hawa member for Academy wakizipitisha hizo nyimbo zake kuwa nominated rasmi, Harmonize anaweza akawa nominated na anaweza pia akashinda katika ile ndoto yake ya kuleta Grammy Tanzania. Na ikumbuke kuwa hatua hiyo ni hatua ya kwanza ngoma kupelekwa pale katika tuzo za Grammy, ndio maana inaitwa for your Grammy consideration. Endapo hao member for Academy wakaipitisha au wakazipitisha nyimbo zako, basi wewe ndio unaweza kuwa direct nominated katika tuzo za Grammy. So na ikumbuke kuwa meneja Harmonize ni moja kati ya hawa member for Academy, so hiyo itaweza kumpa urahisi Harmonize moja ya nyimbo zake hizi nne ambazo zimewekwa hapo zikaingia katika hiko kipengele cha Best African Music Performance na kutimiza ndoto yake ya kuileta Grammy Tanzania. So una maoni gani juu ya hii ya Harmonize kuingiza nyimbo nne katika kipengele cha Best African Music Performance katika hatua ya kwanza ya kushindania au kuwa nominated katika tuzo za Grammy? Dondosha maoni yako hapo chini, usisahau kucomment, kusubscribe, kushare na kulike. A Digital, mimi D_TZ. Bye bye.